Nipo katika makao makuu ya TBE Productions ambayo yamesheheni studio za Eastmond Mwenda. Ni chumba ambacho kinaonekana kidogo kwa umbali, lakini kazi inayotoka hapa ni kazi ya hadhi ya juu na inayoenziwa na wengi. Mpenzi mtazamaji, ungana nami katika makala maalum Jasho la Dhahabu tuweze kuifahamu safari yake Eastmond Mwenda. Katika ziara yangu Chuo Kikuu cha Moi kaunti ya Uasin Gishu, nakutana na kijana mwenye umri wa miaka 24 akiwa katika kazi yake ya kawaida eneo la stage, mita chache tu nje ya Chuo Kikuu cha Moi. Eastmond Mwenda, mwanafunzi wa mwaka wa 4, ni gwiji wa kutengeneza, kuandaa na kuzalisha filamu mbalimbali ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Moi.
Kwa majina naitwa Eastmond Mwenda. I'm a film student hapa Moi University main campus. I'm in my fourth year ya shule sahi, na hadi mahali nimefika nimekuwa nikifanya filamu for about 4-5 years. Nimeweza kutengeneza filamu kadhaa na bado napambana pia na masomo na biashara hapa na pale.
Katika mahojiano yetu nilimuuliza mzalishaji huyu wa filamu kilichomsukuma hadi kuweza kufungua studio hizi ambazo ni za kipekee katika maeneo ya Chuo Kikuu cha Moi.
For me imekuwa vision nimekuwa nayo for a couple of years. Ni kitu nilifikiria back in 2018-19. Nilikuwa ndo tunashikana na wenzangu kuform kampuni yetu TB Productions. Na at hiyo point in time tulikuwa tuna shoot tu vitu nje, hapa na pale, tuna hire studio ya mtu, tunafanyia vitu huko ndani. Kuna series fulani tulifanya web show inaitwa Life ya Tony na Jonte, na kwa hiyo web show tulifanya kushoot the official intro, tulishoot kwa studio na ilikuwa kitu poa sana. So niliget hiyo vision ya kutaka kujenga studios all around Kenya and even all around Africa and even the world eventually. So kitu nilifanya hii 2021, nilisema tu since tumekuwa tukifanya kazi miaka mingi, acha tujipee at least base of operation. So tukasema acha tufungue studio na ndio hii sasa imesimama. I'll start from the beginning. 2020, that's not the beginning, that's the middle, lakini 2020 tulishinda awards mingi sana za filamu na it was a tough year for everyone, but sisi we made the most out of that year. So in 2020 we won 7 film awards na zingine zilikuja na do. So unapata we were able to buy a lot of equipment na pia we were able to invest in projects tulikuwa tunafanya. So tuli move from zero budget projects tukaanza kufanya budget projects zenye ziko na budget kidogo. At least tunaweza lipa actors, tunaweza provide food, transport, vitu kaa hizo. So with that kitu ilikuwa imebaki ilikuwa sasa ni where are you located? Hiyo ndio ilikuwa swali. So in Mombasa, hapo ndo mi nimetoka, nimezaliwa na kukulia huko. In Mombasa sasa nilikuwa nimeshapata space, location, kila kitu, hadi kitu ilikuwa imebaki tu ni kujenga. But then tukaambiwa turudi shule Oktoba. So sikuweza ku set up Mombasa, nikarudi chuo. Kurudi, tukavuka mwaka 2021, nikaangalia studio zenye ziko Moi, kuna kitu ina lack na mi niliona ni kitu naweza fanya, and in terms of video, kampani yangu inafanya video, like hiyo ndio strength in video, na Moi ina lack videographers. So tuliamua tujenge studio yenye ina offer photography, which is where we started. Tulianza na photography originally, and now we also offer video services. So tuka create kitu ambayo iko all inclusive yenye iko kwa Moi. So as of now tumekuwa open for less than a fortnight na bado tunapima kuona venye environment inatu receive, but so far it has been really good na tumeweza kufanya vitu kadhaa. We actually shot our first video in studio, leo ni we actually shot our first video last week, first video kwa studio, na the video, it was really nice. It was part of a competition.
It did not make the cut, but other creations by the same person made the cut. So as of now, we're still learning what the environment has to offer. Hatujajua exactly how we will solve all the problems, but at least we can provide equipment, at least we can provide location, at least we can help people become better. Juu tunaoffer pia classes za editing, script writing, photography. So with all those things tunafanya, we're able to build more on creativity in Moi and basically kujenga wanafunzi pia. Juu hizi vitu zinafanyika, hizi vitu kufollow dream yako ni rahisi sana, ni wewe tu iende. So mi pia bado ni student, lakini mi nimeamua nitafukuza ndoto lakini sitalala.
Studio zake Eastmond Mwenda zimeleta tabasamu kwa waigizaji na wanahabari ambao imewawia vigumu kuandaa kazi zao. Peter Mokaya ni mmoja wa wanafunzi wanaozamia katika nyanja ya wanahabari ambao wamefaidi pakubwa kutokana na kuwepo kwa studio hizi.
Bwana, kama vipi kwa yule mtazamaji ambaye ananicheki kwa mara ya kwanza kabisa, anytime any day unanipa M to the W to the B. I go by the name Malenga Burudani. Mimi ni mtangazaji wa redio hasa masuala ya kiburudani.
Na katika studio hizi za Eastmond Mwenda zimekufaidi vipi wewe kama mwanahabari?
Nafikiri it goes without saying kwamba iwapo wewe ni creative, mtu ambaye unafanya vitu vya kibunifu, unataka background fulani za Kinyamwezi, unataka background fulani ni safi, unataka mtu ambaye anapiga kamera kazi safi, mtu ambaye sound yake safi. Kwa hivyo definitely iwapo unataka kufanya kazi ambayo ni creative, TBE Productions ndo studio ambayo lazima ufike na ufanye kazi zako za kikweli. Alafu pia iwapo unataka kazi zako ziwe edited, wanafanya kuedit kazi, wanakupigia picha safi. Kwa hivyo nafikiri kwamba iwapo unataka kufanya kazi ambayo itakuuza kama vile Kalasha, film ambayo ilikuwa ni case ambayo wameifanya TBE Productions. Kwa hivyo lazima ufike, associate yourself with watu ambao wanafanya kazi safi.
Mwanafunzi huyu kamwe hajajutia kufungua studio hizi, kwani anajivunia mengi pamoja na kupata kipato chake ambacho kimeweza kumkwamua pakubwa haswa katika kipindi hiki cha corona.
5 years from now, for one, we will have branches all over Kenya and hopefully a branch or a couple of branches outside Kenya. Pili, one dream I have pia ni kujenga film school. So tutaanza hapa. Hizi classes tuna offer ni kama foundation, but eventually I would want to have a film school which basically empowers youth in terms of creativity. They can learn film, photography, videography, editing, a bit of everything. Na pia hopefully in 5 years nataka nikuwe na watoi. Yeah. Nataka nikuwe nimesettle poa, nikuwe na watoi. Na tunachapa tu kazi kama kawa, but on a much bigger scale.
Winnie Ndung'u, mmoja wa wanafunzi wanaofanya kazi na Mwenda, anaeleza jinsi studio hizi zimempa tabasamu mwezi mmoja tu baada ya kufunguliwa.
Ndongo. I'm the operations manager and the chief financial officer of TBE Productions. The motto of the company is let's create amazing content together. Being a film student, it actually has helped me and others to be able to put our learning into experience, and it's really an amazing thing. And I actually get to interact with people and also share an experience with other people, which is really amazing. TBE Productions, as the motto said, is to be able to impact other people's lives and to also be able and also to bring other people on board so that they can also have a learning experience here.
Ni mzalishaji filamu ambaye anazidi kutamba katika tasnia ya filamu humu nchini, akiwa ameshinda tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo za Kalasha mwaka 2020, na anatumai kwamba studio hizi zitaweza kumfaidi pakubwa na pia wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi.
Kumentor wasee naweza sema nilianza nikiwa second year. Mimi nilikuwa ile mtu I just shoot, nilikuwa na consistency, hiyo ndio kitu nilikuwa nayo. Na hiyo consistency ndio imenifanya niweze kufika mahali niko na nipate ile ujuzi nimekuwa nao mpaka sasa hii. So unapata kuna watu hawana hiyo consistency, lakini wanaona hata kama huyu jamaa hatengenezi pesa ama hapati awards ama like ako tu, lakini bado anaendelea.
So hiyo kuendelea ndio inawa inspire. Hata si story na mali nimefika, ni juu kitu inawa inspire ni siachi na sijaacha. So kuna watu tumegrow na wao mpaka sasa hii, hata wenye tuko nao kwa kampuni pia bado tuna grow pamoja, tuna mentor each other, but at the same time pia kuna wadogo wetu wenye sisi pia tuna grow nao, na imekuwa process, but now that at least we'll be starting like officially kukuwa na like classes na tuko na official studio, inaturahisishia pia ku come up na structure ya venye tutakuwa tunawaendeleza. So wenye tuna mentor wako na tunaendelea kuwa mentor.
Na kama wasemavyo Waswahili, mchumia juani hulia kivulini. Nyota ya Eastmond Mwenda imeanza kung'aa na ndivyo inazidi kung'aa. Kevin Otenga, makala maalum Jasho la Dhahabu.